Ni Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa 10. Karibu kwa pamoja tutazame taarifa mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya michezo kunako Jumatatu ya leo hii. Jina langu ni Teddy Tino, niko na Kasim Morris, tunakuambia karibu sana. Na kama ilivyo kawaida leo hii tuna magazeti mawili, tuna gazeti la Champion Jumatatu michezo na burudani hili hapa, lakini pia tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambapo tutakwenda kukudonolea kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya siku ya leo. Morris, weekend yako imeendaje?
Weekend yangu mimi kwenda safi. Sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu ilikuwa ni salama kabisa na niko safi. Tumekutana Jumatatu hii ya kuendeleza shughuli za kiserikali na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa.
Basi sawa.
Bila shaka tuanze kutazama yale ambayo yamechomoza katika magazeti ya michezo leo hii.
Basi sawa, tuanze kutazama. Mi nikuibie gazeti la Champion au unasemaje?
Tujuze. Anza nalo tujuze.
Basi sawa, gazeti la Champion asubuhi hii ya leo linaonekana kama hivi. Umeona muonekano wake?
Ndio.
Sasa habari kubwa ni Gamondi amfanyia umafia mzito Robertinho. Awatengea Simba siku maalum za mauaji.
Kuna siku maalum kumbe. Umafia gani ambao umefanyika?
Bwana Gamondi amefanya umafia mzito
Na Robertinho naye ana kismati chake
kwenye hizi
anapokutana na Yanga.
Okay. Amekutana naye
Wanasema ana kismati.
ana kismati cha kuwafunga Yanga.
Yaani kuna kile tu kismati hata kutoa sare. Yaani kutokufungwa tu nako ni kismati.
Basi agundua mbinu zake akesha akizisoma.
Na mechi iliyopita nikudokezee mechi ya juzi na Ihefu, Gamondi alikuwepo uwanjani.
Nilimuona mapema sana pale.
Alikuwepo uwanjani, alikuwa anawasoma vizuri wapinzani wake.
Kumbe pale alienda kwenda kuwasoma Simba.
Hata mechi ya Al Ahly Gamondi alikuja uwanjani.
Basi mimi nikajua kwamba anaenda kuenjoy boli.
Hapana. Ukitazama kwa haraka haraka anakwenda uwanjani sasa kufanya nini? Acha kwenda kuwatazama tu Simba kawaida, anakwenda kuwatazama Simba namna ambavyo anaweza kwenda kukabiliana nao kwenye mechi ya dabi, lakini akawasome vizuri, ila dabi ni dabi. Hata Simba awe mbovu kiasi gani, dabi ni dabi. Yanga iwe mbovu kiasi gani, dabi ni dabi.
Inavyoonekana hii game ni special sana kwa sababu sijawahi kumuona anaenda kwenye game za EF kwenda kuwasoma.
Ni kawaida kwa walimu. Sema ni manadra sana walimu tu wa Tanzania kutoka na kwenda uwanjani akiwa bado ana kibarua na timu nyingine. Lakini akiwa hana timu unaweza kushangaa yuko uwanjani. Lakini kwa wenzetu ni vitu vya kawaida tu kumuona uwanjani kwenda kwa ajili ya kwenda kusoma mbinu za wapinzani wake.
Bwana, sasa kuelekea Kariakoo Derby, kuna habari inasema Aziz Ki Pacome wazua hofu Yanga.
Hofu gani tena? Mhariri anataka kutuambia nini hapo?
Bwana, mchezo ule uliopita tunakumbuka Aziz Ki alitolewa.
Alitoka anachechemea, Pacome alitoka anachechemea.
Sasa ni kama kuna
Wachezaji wengi tu mechi ile walikuwa wametoka wanachechemea.
sasa si unajua ndio majembe ya Yanga.
Maxi tena ndo alikuwa anatoka anachechemea kabisa.
Si unajua ndio mizizi ya Yanga. Kwa hiyo lazima hofu izuke.
Kwa hata kwa Simba mechi ya juzi hivyo hivyo.
Bwana, Brazili atuma kombora zito Yanga, awaonya mapema, amwachia Kibu msala mzima.
Kibu Dennis. Yanga usimkatie tamaa.
Simkatie tamaa. Alimnyoosha Djigui Diarra alafu baada ya wiki sijui siku tatu mbele akahojiwa na Azam bwana, akasema kwamba endapo angeufuata ule mpira basi tungeokota nyonga chini pale.
Ingekuwa ni kitu kingine.
Bwana we. Kwa hiyo Robertinho bwana amemwachia msala bwana Kibu Dennis.
Ndio.
Kisa Aziz Ki Robertinho afanya kikao na Inonga pamoja na Che Malone.
Jana Che Malone.
Kisa Aziz Ki.
Bwana we, lazima akawe nayo vizuri maana ukuta unavuja.
Bwana
Mabati yana matobo matobo.
tuangalie gazeti la Mwanaspoti.
Na nakamata vizuri kabisa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Siku ya Jumatatu ukurasa wa mbele unaonekana namna hii, na habari kubwa hapa imeandikwa kama ni hivi sasa itakuwaje?
Kama ni nini sasa?
Kama ni hivi sasa itakuwaje? Upande wangu wa kushoto ama upande wangu wa kulia, nanili wako wachezaji wa Simba, huku wako wachezaji wa Yanga, wakina Mudathiri, wakina Jobu, wakina Shua Boy upande wa Simba yupo, wakina Sadio Kanouté, Kibu Dennis, Shomari Kapombe, nyuma yake yuko Mzamiru. Alafu
Kwenye hizo picha mhariri anataka kutuambiaje?
na hapa ameandika rekodi za ibeba Simba.
Dakika 180 za mbeba Gamondi. Umeelewa hapo?
Bwana katika
Rekodi zinaibeba Simba, lakini dakika 180 za mbeba Gamondi. Wekundu wa Msimbazi ndio watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo, tunafahamu, ambao unapigwa Jumapili Novemba 5. Lakini vita kubwa zaidi ni kwamba vinara wa mabao ligi kuu ya Tanzania bara, Jean Baleke kwa upande wa Simba ana magoli 6. Stephane Aziz Ki kwa upande wa Yanga ana magoli 6.
Ana magoli 6.
Vita ni Jumapili saa 11 kwa Mkapa pale Lupaso.
Vita ni vita, vita ni vita mura. Hatari. Sasa huyu mwalimu anataka kuniambiaje? Mbona kama sijui.
Hujaelewa bado? Yaani hapa kuna vita kubwa sana. Kuna rekodi ambazo zinambeba. Alafu kuna zile dakika 180 ambazo zinaonyesha performance nzuri ya Yanga. Umenielewa? Rekodi zinambeba Simba.
Rekodi zipi?
Current
Mimi nataka nijue.
Rekodi zipi tena? Michezo miwili ya mwisho imekuwaje?
Ah, sawa.
Umenielewa?
Kumbe kwenye michezo hii miwili mitatu ya mwisho.
Lakini njoo kwenye vita ile bato ya wafungaji pale, huyu ana goli 6, huyu ana goli 6.
Huku kuna kiungo, kuna mshambuliaji.
Hatari kweli kweli. Vita ni Jumapili. Hii wiki nzima, hii dabi tunayo wiki nzima. Dabi tunayo hii. Yaani wiki nzima.
Kwa kweli.
Hii ni wiki ya kuelekea dabi.
Na tunaanza nao leo.
Kwa hiyo tutasikia mengi. Na Simba baadaye wana press. Sijui anaenda kwa kusema nini.
Sisi kama Kishamba tunaanza nayo leo.
Tunaanza tayari tumekwisha kuanza nayo. Lakini habari nyingine imeandika Aziz Ki afichua siri ya mabao, mtahesabu sana. Yeye anakuambia bado.
Na atafunga sana.
Yaani hamjasema, mtasema sana.
Na atafunga sana.
Yaani hapo bado.
Na atafunga mpaka usiku wa manane.
Mtaokota kunyavu. Sawa bwana. Kitambi anika siri ya ushindi Namungo wakimpapatua.
Dennis huyo alimnyosha Azam pale mapema sana.
Yeah, wakimpapatua Azam. Azam bwana. Kichapo cha mvuruga Pochettino.
Hivi Azam, mimi nataka nijue Azam wanajua shida yao ni nini au wapo wapo tu?
Inaweza kuwa sasa wenyewe hawajui shida ni nini, ndio maana wanashindwa kutatua matatizo yao. Huwezi ukatatua tatizo wakati hujui tatizo ni nini. Tugeuze tu kurasa wa nyuma.
Basi sawa. Habari kubwa bwana, jana kulikuwa na El Clasico.
El Clasico. Yaani jana kulikuwa kuna michezo mikubwa mikubwa.
Jana kulikuwa na michezo mikubwa jana kulikuwa, wewe sema tu jana ilikuwa ni siku ya dabi.
Mikubwa. Yaani achana na dabi. Jana ilikuwa ni siku moja ambayo iko busy sana.
Au juu utaangalia mechi ipi utaiacha ipi.
Yaani kuanzia saa 7, kuanzia saa 6. Kuna AFL, kuna El Clasico, kuna dabi huku upande wa pili, kuna
Na ilipofika saa 8 darajani pale England, daraja likavunjika vunjika likakatika katika, tupilia mbali miti yote.
achana mambo ya darajani bwana. Kuna picha fulani nilikuwa naiangalia, nasema nitakuja kuwaeleza vipi wanangu, kuambia kwamba huyu ni kipa wa Chelsea ambaye alikuwa anakwenda kushambulia, alikuwa anakwenda kukaba.
Bwana, jana Real Madrid jana aliibuka na ushindi wa goli 2-1.
Baada ya michezo takriban mitatu hivi Barcelona kutawala sana, Jude Bellingham anaamua matokeo.
Kufanya Bwana we, bwana we, bwana we, mwamba atafunga sana, atafunga sana.
Atafunga sana huyu Mwingereza, atafunga sana, ananitisha.
Sasa kuna habari hapa inasema Jude, nina furaha kufunga El Clasico.
Historia yake hiyo kishajiandikia. Ndio.
Bwana, hamna habari kubwa zaidi ya hiyo
Sawa, nimeona pia Manuel Neuer amerejea Bayern Munich na rekodi yake, mwamba huyo goalkeeper. Nikimalizia habari nyingine hapa ni ukurasa wa nyuma Mwanaspoti imeandika mwamba pichani, huyu ni Jude Bellingham mshambuliaji wa Real Madrid, na habari kubwa hapa na kilichoandikwa ni kinukuu kidogo tu, kote mkali Bellingham mwenye umri wa miaka 20 hadi sasa amekwisha kufunga mabao 14 katika mechi 16 akiwa ameitumikia klabu yake ya Real Madrid.
alizocheza.
Man City kumuuza Phillips kwa faida. Unataka kujua ni kipi ambacho kinajiri? Kajipatie magazeti haya yote mawili, Championi Jumatatu pamoja na Mwanaspoti, uweze kusoma kiundani kabisa kile ambacho kimeandikwa. Bila shaka sisi tunaondoka, au una kitu cha kuongezea?
Nina kitu cha kumalizia, haiwezekani tuondoke tu hivi hivi wakati Manchester jana ametandikwa.
Ndio. Ndio, kitu gani? Hiyo ilikuwa so story.
Story ilikuwa ni nini?
Mimi binafsi ni Man City kulia, eti Man U kulialia, lakini nilijua tunakwenda kufungwa. Kwa hiyo nilichokuwa nakusubiri mimi ni kujua tu idadi ya magoli na wafungaji. Bwana, sisi tunaondoka, tukutane hapo kesho tena kutazama mengine mengi ya kimichezo kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Nilikuwa na Kasim Morris, jina langu ni Teddy Tino. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Siku njema.